Na Yesu tunasema asante. Hii ndio saa na nyakati umetupatia kibali ya kuongea maneno haya muhimu. Bwana, mimi ni mavumbi tu, ni mwanadamu niliyejaa mapungufu ya kutosha, bado unanishughulikia katika kustahili kuingia mbinguni. Bwana Yesu, tunaomba ukawe nasi, na naomba nikashuke, viungo hivi uvitumie upendavyo, fahamu hizi uzitumie, macho haya uyatumie Bwana. Ninaomba mimi ulimi wangu Roho Mtakatifu ukanene kupitia mimi, kwa sababu hata mimi nahitaji haya maneno. Kila ninachopita kwenye kinywa changu, mbele ya madhabahu ya watu wako, mbele ya kina mama wenzangu, wa binti zetu, vijana wote watakaosikiliza, Mungu, na mimi ninalihitaji mara nyingi kuliko hata wao wanaosikia. Hivyo uwe nasi sasa na mpaka kipindi kitakapokwisha. Tunaomba yote haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho za kudhania vitu vingine, roho za kutokutulia, roho za kuona mtu anahukumiwa, roho za kuwaza mengine mtu asipokee kile anachotaka, tunazikemea na kuzikanyaga, hazina mamlaka siku ya leo na katika madhabahu hii wakati wowote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tukiomba na kushukuru. Amina na amina. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hili neno ni muhimu, tulipewa kitambo. Nashukuru Mungu leo tutalizungumza. Haleluya. Mimi vichwa vya habari huwa sina vichwa vya habari ambavyo ning'ang'anie eti kichwa cha habari ni hiki. Pale awali lilivyokuja neno lilisema tuombee mahusiano mema. Ndio ombi la mwenzetu. Haleluya. Alileta ombi kwamba tuombee mahusiano katika maisha yake. Na lile neno nikipewaga neno na mtu, akijaga mtu anahitaji mashauri, ukiona jumbe nilizozitoa nyingi, unakuta mtu akija mmoja anahitaji ushauri au anaomba maombi, ni Roho Mungu akinisemesha hili tengeneza somo, huwa sipuuzi. Kwa sababu unakuta mara nyingi wengi wanalihitaji. Haleluya. Nitakupa tu ushuhuda mdogo. Ukiingia ukaona somo la nini, ombi la sala ya toba kwenye madhabahu ile ambayo tunasimamia na mzee. Ile sala ukumbuke ni mbegu ya mwanangu mmoja wa kiume, yuko Tanzania. Ni mbegu ilitokea kwake. Usije ukamuinua mwanadamu, ila ninaomba Mungu akumbuke mbegu ya yule kijana. Yule kijana alikuja kwangu anasema, mama, shughuli zake ni za kuendesha vyombo vya usafiri Dar es Salaam. Kuna mwenzangu, kuna mtu nimemuongoza sala ya toba. Lakini mama, sina hakika kama kuna pointi nimesahau. Kuna pointi zingine inawezekana sijamuongoza vizuri. Maanake wanawafundisha ukipokea wokovu vunja maagano ya zamani. Roho wa Mungu akasema, mtengenezee video. Tengenezee video itasaidia na wengine. Nikatii. Ndicho maana leo ukiona hiyo sala ina watu wangapi, itakuwa chini, iko chini ya kila ujumbe za kwetu. Ukumbuke hiyo ni mbegu ya yule kijana. Mungu akumbuke mpaka watoto wake. Haleluya. Na huu ujumbe, Mungu ambariki mama mwenzetu, dada mwenzetu aliyekuja. Unajua ni ujasiri kuja kusema nahitaji maombi kwenye eneo fulani. Kuna baadhi hapa wanamfahamu, wengine hawafahamu. Lakini huu ujumbe umekuja wakati muafaka kabisa. Umekuja alafu matukio yametokea kudhihirisha ili somo hata vile nilivyosubiri ni mapenzi ya Mungu. Ngoja niwaambie kitu wa mama wenzangu na mabinti. Sisi tulioshika njia ya wokovu, shetani anajua hawezi kukutoa hapo akakupeleka kilabu cha pombe, hawezi kuleta mwanaume hapo ukazini naye, hawezi vitu vingi hawezi kukupata. Hata chakula wengine tumekuwa waangalifu, tunakulaje, tunalalaje, tunaamkaje, tunajitahidi, tunatubu kila wakati. Kile ambacho shetani atashambulia ni katika mahusiano ambayo Mungu amekuletea, ambayo Mungu anajua kila mwanadamu kuna mtu anatakiwa amsogeze hatua moja kwenda nyingine. Hakuna mtu yule atasema mimi nitavuka kwenda mbinguni peke yangu. Ukisikia mtu anaongea hivyo, muombee ufahamu wake, una tatizo. Mpendwa, usizanie mimi nimekutana na wewe ukanijua na mimi nikakujua wewe, Alafu nitakubebea tu kwa urahisi ovyo ovyo, ninaenda ninakuwazia ovyo ovyo na kusemea ovyo ovyo. Mpendwa wangu, kuna vitu hatari shetani anajua. Huyu akikosea uhusiano katika hapa, ninaharibu mpaka kizazi na vizazi na vizazi. Ninaongea nikitoa mshuhuda wangu mimi binafsi. Haleluya. Tumekutana katika huduma, utaenda kanisa ulilo unaloabudu au ulilopita kuabudu. Haleluya. Ulipita huko kwa sababu wale watu walitumika kukusogeza hatua moja mpaka nyingine. Mpendwa, haijalishi mimi aliyenibatiza huku Marekani, haijalishi leo kanisa yake wameacha njia kabisa. Nakwambia mke wake anauza vipodozi kule ndani, kuna binti yake alianzisha hiyo biashara, lakini sitamdharau yule baba, sitamdharau, nitamuombea kwa mzigo. Nikikumbushwa muombe. Nakwambia tunakutagana naye madukani hivi hatusemeshi, kwa sababu anajua sasa tuko njia tofauti. Lakini sitamdharau yule mtu, nitamuombea, sitamhukumu. Sijui kilichompitia. Ina maana ukimuona mtu yuko vile au amefanya kitu umuelewi, ujue wanasemaje, ukinyolewa, ukiona mwenzako ananyolewa uweke maji. Nisamee kama nimechanganya hiyo nani, hiyo methali. Usijihesabie haki kwamba wewe ni wa kiroho, mimi siwezi kuanguka na hicho. Mimi si. Nyenyekea mpendwa wangu, kwa sababu mahusiano tunavyoyabeba ndivyo tutahukumiwa siku ya mwisho. Na shetani ni mjanja mama yangu. Shetani ni mjanja binti yangu. Shetani atakuletea vurugu na makwazo kwenye hayo mahusiano. Kwanza akutoe kwenye njia. Utabeba uchungu, utabeba makwazo, utabeba hasira, utabeba visasi, utabeba kushangaa. Tayari kashika kutoa na kilemba na nguo ndefu. Anajua hapa nimemtoa. Ngoja nikupe andiko. Tutachambua maandiko sio mengi. Andiko la ngapi? Amos. Tuanze na Amos 3, sura ni ya 3, mstari ni wa 3. Inasemaje? Je, watu wawili, nisamee kama nikipiga chafi, niko sawa tu. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Sisi hapa tumepatana. Tumepatana. Sasa shetani atakachofanya, hawa ninawavuruga wapi? Ataleta kuvurugika kwenye kanisa, ataleta kuvurugikana hivyo hivyo. Haleluya. Kwenye ibada, kwenye madhabahu hii ataleta kuvurugikana. Ndicho maana ninakuomba usije ukasikia neno kwenye madhabahu hii ukakwazika. Sijasema kuna mtu amekwazika, ila ninasukumwa kusema hilo neno kwa sababu hapa nimeshaona Roho Mtakatifu anatenda kazi kweli kweli, sio utani. Litaongelewa neno au topic inamgusa mtu, yule mtu anaweza kazania, oh wananisema, oh wananitenga. Ninaamini hapa tumekomaa kiroho vya kutosha. Likitamkwa neno unakuwa unapokea kipande chako, mengine waachie wengine, kila mtu atapokea kipande chake. Hapa tumeamua kutembea pamoja kwa sababu tumepatana. Ndiyo maana madhabahu hii imekuwa na nguvu ile ambayo imekuwa nayo. Heshimu sana hii madhabahu, heshimu sana Mungu watu waliokuletea, heshimu sana kule unakoabudu, heshimu kule ambako umekubali, umeamua kujiweka. Kwa sababu gani? Kile ambako tumejiweka, tunavyoenenda, ndivyo ambavyo tutafanya nini? Tutahesabiwa haki au tutahesabiwa hukumu. Mimi nikienda nikajiweka chini ya mchungaji, anajua huyu anaruhusu mapambo, huyu hayuko sawa, huyu huwa sijui anazini, simjui vizuri. Kwa sababu nitawekwa nini? Kule ninakotoa fungu la 10, kule ambaye namuhesabu ni baba yangu wa kiroho ambaye mimi yuko hapa. Amen. Nitakuja kuhukumiwa naye, nimemweka juu yangu. Haleluya. Sasa kwa hapa kila kinachoendelea, jua Mungu yupo. Haleluya. Ndicho maana kanisa unaloenda ni muhimu, huwezi kudharau. Twende waraka wa pili wa Korinto sura ya 6 mstari wa tuseme wa 14, hapo nitaendelea, nitasoma kuanzia hapo nitaendelea. Si tumeambiwa hivi, Katika jina la Bwana nitasoma, ninyi hamko sawa na wale wasioamini, hivyo msifungwe nira pamoja nao. Kina nani hao? Wasioamini. Wema na ubaya havikai pamoja, nuru na giza haviwezi kukaa pamoja katika chumba kimoja. Anaendelea kuuliza, itawezekanaje kuwe na mapatano kati ya Kristo na Beliari? Je, mwamini anashirika gani na asiyeamini? Hekalu la Mungu halina mapatano yoyote na sanamu, na sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Kama Mungu anavyosema, nitakaa kati yao na kutembea nao, nitakuwa Mungu wao na watakuwa watu wangu. Inaendelea kusema, nitamalizia hivyo, taendelea mistari miwili nimalizie. Hivyo tokeni nje kati yao na jitengeni nao, asema Bwana. Msishike chochote kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba yenu, nanyi mtakuwa wana wangu na binti zangu, asema Bwana Mwenyezi. Mpendwa, hapa kujitenganisha na wasioamini haina maana tusiongee na watu. Haina maana kwenye mkusanyiko la familia kwa mfano, unless labda isiwe, labda iwe Roho Mtakatifu amekukataza, unaenda unakutana na familia, lakini unajua kwenye msiba hii, na unajua ndugu zako hawajaokoka wanakunywa mapombe, usishiriki kile chakula. Unajua hii ni shughuli ya mwisho wa mwaka na kwetu wanafanyaga matambiko, unajua hapa najitahidi nisile. Jamani, niko kwenye maombi, napitia wakati fulani na Bwana nisamee. Unakuwa na hekima. Mimi nina binti mmoja ambaye sijui niseme ni binti, ni mama mwenzangu, sio binti yule. Ana watoto kabisa, anamkamwana sasa hivi. Yeye ni upande mwingine, sio Mkristo kabisa. Lakini tulikuwa marafiki miaka jeshini huko, miaka hiyo tunapita jeshini, tulienda high school pamoja, tukakutana na huku. Mama yake bahati mbaya ametwaliwa. Najua watafanya sherehe zao zile za 40, hatupaswi kushiriki sisi 40, lakini kwa sababu nisikupata nafasi ya kumpa pole, alikuwa ameenda kutoa kuzika. Roho Mungu ameniruhusu nenda, ila kuwa makini na chakula. Nitaenda, nitampa pole. Tunaenenda kwa hekima, sio kwamba tumefungwa nira naye. Wema na ubaya tumeambiwa vikae pamoja, nuru na giza haviwezi kukaa pamoja katika chumba kimoja. Utaona hatuongeagi maneno mengi katikati hapa. Hatushirikishani mambo. Eti mimi sijui. Kwa sababu nikiwa na magumu sio yeye nitamwambia aniombee, ila tunaenenda kwa hekima. Haleluya. Na katika hayo sisi wenyewe kwa wenyewe, ngoja nikwambie siri nyingine. Shika hili neno na ulishike vizuri. Mungu anasema nasi kila mmoja. Lakini kuna wakati mara nyingi kama jambo halikuhusu, kama safari haikuhusu kwamba uombee au ushauri, utakuta mambo ya mtu mwingine yamefichwa. Yakifunuliwa, omba kusikiliza kwa makini. Hili nimefunuliwa, niombe, nikashauri au nionye. Fanya Mungu anavyotaka, kwa sababu kila mmoja wetu atapita kwenye mapito sawasawa na safari yake inavyotakiwa iwe. Nitakufafanulia vizuri sana. Mpendwa, safari yangu katika huduma, safari yangu katika wokovu, ninawachukulia wenzangu kama nyie kwa heshima mno. Namchukulia mtumishi wa Mungu mwenzangu kwa hofu na kutetemeka sana. Hata kama alivyoitwa simuelewi, hata kama anavyoenenda na Yesu Kristo katika wokovu simuelewi, lakini ninajitahidi nisimuhukumu, nisiseme kisichoeleweka, kwa sababu sijui mapito yake. Utaweza ukaona mama alikujaga ku Tanzania, mbona hakuweza kwenda sehemu zote, ilikuwaje? Huwezi, Mungu amekufunika kile nilichokuwa napitia na yale niliyokutana nayo, amekufunika kwa sababu sio ya kwako, ila usilaumu. We omba tu, omba. Haleluya. Utaona mtumishi wa Mungu unamheshimu, lakini saa nyingine ushauri anaokupa, mbona huwa hauendani na maandiko? Muombee, usimhukumu wala usiende kumsema pembeni. Muombee, kwa sababu mtumishi wa Mungu naye ni binadamu kama wewe, na yeye anapambania mbingu kama wewe.
Ila hakikisha sasa hivi unapaswa kutembea na nani? Mimi kama ninavyowaambia, ninakotuma fungu la 10 ni huko mkoa mwingine. Ndiko Mungu ndio tujitahidi kusikia sauti ya Mungu. Ananiambia sasa hivi ni nienende vipi? Nisimame na nani? Kuna wanangu ninao kadhaa, lakini wanakuja, mama, kuna jambo fulani fulani. Namwambia ngoja tuliombee. Kama sijapewa ushauri wake, siwezi kurukia kumpa ushauri kwanza. Na sio kwamba ndio ndoa. Wanangu wote yule, mwanangu yote yule ninayemlea kiroho, akisikia mimi mama safari ya mimi na yeye imeisha, nitaenda na mama mtumishi mwingine ataniongoza, au mimi nitakuwa najiongoza wenyewe. Kuna ambao ninamshukuru Mungu wamekomaa vizuri sana. Wamekomaa vizuri, wanajisimamia, Bwana Yesu anawasemesha na Mungu anawapa majibu. Tena sasa mimi narudi kwao, vitu vingine hasa vya kawaida vya maisha hivi, naambia mwanangu hapo ulifanikisha, hapo ulifanyaje? Ah mama, nilifanya hivi na hivi na hivi nikafanikisha. Na wewe hebu jaribu hivi. Umeona? Kuna mwanangu mwingine mmoja wa kiroho, ninakuzungumzia mahusiano. Tulivyoanza naye, alianza na vita, sijawahi kuona kijana aliteseka na vita kama yule. Nakwambia sikusema kwamba nilimkatiaga tamaa, ila nilijua safari naye, nilijua ni mlima. Ni mlima, nilijua ni mlima. Lakini vile alivyoamua kumshika Yesu wake, Mungu alimpa neema, alimpa hekima. Utafunga hivi, utaomba hivi. Kila siku saa hii ni saa yangu mimi na wewe. Ndio Roho wa Mungu alimwambia. Nakwambia haijalishi nyumbani kwao, alikuwa anawaambia kabisa, ikifika saa fulani ni saa yangu na Bwana. Kama mnataka kunituma, mnitume, mnitume shughuli zote. Ikifika saa fulani, hata nikiwa naye naongea kwenye simu, hata akiwa wapi, aliheshimu uhusiano wake. Na tunazuia kutunza mahusiano. Aliheshimu uhusiano wake na Bwana. Nakwambia leo hii, nikiwa na kijana au mbaba anataka kukua kiroho, kukomaa kiroho, na watuma kwake. Yaani siku hizi akiongea huwa nina mahali ninaandika. Ni neno kuanzia neno, na anavyomheshimu Mungu namwambiaga, mwanangu, si uniambie ukiwa tayari, utuambie ukiwa tayari basi kunani neno lako ili tukuwekee kwenye YouTube. Sema Mungu, baba, mama, Mungu bado hajaniruhusu. Ninakuonesha jinsi mtu anaweza akakomaa, akasonga mbele kiroho. Sasa unaona mimi na yeye sio kwamba bado tunapigiana simu, tunashauriana. Yeye anapendaga tu wiki mbili hivi, wiki tatu ananipigia, mama update. Anapenda kunipa update. Mama nimekutana na somo fulani, nimejifunza hiki na hiki. Unajua andiko fulani, kumbe ni hivi, hivyo, hivyo, hivyo. Amekomaa, amesonga mbele. Uhusiano Mungu anaokupa ni wa safari hii, tumeshikana mikono tufike mahali fulani. Sio kwamba ni ndoa. Ninakupa mfano, sio kwamba ni wa milele. Wa milele ni ndoa tu na mume wako au watoto wako, kusema wakuzaa, niseme hivyo tu. Ninakupa mfano mwingine. Kuna wengine Mungu ananiletea, kwa mfano ni mtumishi wa Mungu, ni mshauri. Sitakwambia kama ni mwanaume au ni mwanamke. Mwingine unamshauri ni mtumishi wa Mungu. Mpendwa wangu, bado kule ambako anapita masikio yake ya kiroho na ya kimwili yamefungwa. Unaongea haelewi. Unaongea anaitika tu ndio, ndio, amina mama, amina. Akienda kutekeleza, anatekeleza kivyake. Nitamhukumu mimi ni nani? Ninamjua Yesu alikomtoa. Ninajua vifungo. Unajua kuna wengine wameitwa kwenye huduma, lakini kuna roho zimewakamata, mizimu, mapepo kule wanaokutana. Unajua ukifanya huduma mahali popote pale, nyinyi hapa ni watumishi, mnaombea ndugu zenu. Wewe ni mtumishi, tembea vizuri na Yesu Kristo, kwa sababu kuna mahali utaenda, utaombea, utavurugwa, utachanganywa. Sio kwamba nikutishe na kuambia uendeshe wokovu huu kwa hofu na kutetemeka. Kama ukuitwa kwenye huduma ya kusijui kuvunja madhabahu, natoa mfano. Kama ukuitwa kwenye huduma fulani, wewe tafuta huduma ulioitiwa, shikilia hiyo. Alafu pambania mbingu. Kila mwanadamu aliyeokolewa anapambania mbingu. Funga, omba, tunza utakatifu, chunga mawazo, maneno, matendo.
Wewe hutakuwa mtu wa kuogopa mauti. Kila mwanadamu anasubiri vitu viwili, mauti au unyakuo. Hutakuwa unaogopa, utakuwa una moyo uliopondeka, moyo unaoonyeka, moyo unayefundishika. Sasa nakutaga na changamoto, Mungu anakupatia huyu mtumishi, huyu mlee, unakuta bado inawezekana huyu anaona huyu ni mwanamke tu, kwanza hajasoma sana mambo haya, kwanza huyu hata kanisa hana, ananiambia nini? Haleluya. Na nenda nao na Mungu hakuruhusu. Ninakuambia changamoto unazopitia mimi katika huduma, Mungu hakuruhusu wachane nao kwanza. Unaambiwa muombee, asikii muombee. Wengine tunawashauri vijana wetu wameoa, Unakuta mtu na mke wake bado wana safari, wana mlima, wanatakiwa Mungu awafunulie neema kiroho na kimwili, bado wamekamatwa fahamu. Ninaelewa kwa sababu hata mimi kuna wakati nilikuwa nimekamatwa fahamu, mambo ya kiroho, mambo ya kimwili. Unaambiwa na Roho wa Mungu anakusemesha wewe, nenda chumba hiki fulani chini ya nyumba. Huko Marekani nyumba iko juu, kuna vyumba vya chini, nenda huko vyumba cha chini omba. Sielewi, sielewi, mwaka 2012 sielewi, natoa masababu. Kuna baridi. Nakwambia uone kwamba usidhanie mimi hapa niko leo hivi eti nilikuaga hivi natembea na Yesu kama hivi ninavyosubutu leo. Ninathubutu, sijafika mahali, bado niko mbali sana, mbali, niko nyuma sana katika kumjua Yesu. Lakini wakati ule nilipata somo, sitasahau hilo somo, ndio nakushuhudia wewe. Nilizembea, nilitoa masababu mama yangu. Baridi. Na kuomba kwenyewe nilikuwa sijui. Mchungaji niliyekuwa chini yake alikuwa hajui mambo ya maombi ya kufunguliwa. Ni mchungaji mzuri, alikuwa ameitwa na Mungu kabisa na mambo makubwa yanafanyika, lakini hana hiyo karama, hana hiyo mafunuo. Toa masababu, toa masababu, toa masababu. Nilikuja nilipigwa nje ya nyumba, nikaja nikapigwa, sina pa kukaa. Nchi hii sio kwamba ni mwizi, sio kwamba nimeiba, na kizuri na kibaya. Kwa nini nilikaa sina pa kuishi? Kwa sababu mimi nilikuwa mke mwema. Pesa yote naweka na nini? Na baba watoto wangu naweka pamoja. Sina ya kuweka kipembeni kificho. Kuna rafiki zangu wasema, na wewe ulikuwa mjinga kweli, ulikubalije? Nilijaribu kumfuata Mungu ninavyoelewa nimfuate, lakini ilibidi nipitie mapito fulani nielewe. Usione mtumishi wa Mungu leo yuko hapo kamhukumu. Kwa nini na huyu aliishia kuingia hapa? Kwa nini alifanya hiki? Nyamaza wewe, nyamaza. Nyamaza. Hujui safari ya mtu, hujui alikopita, hujui anakopita. Ndio maana Mungu ananiletea watumishi wa Mungu kabisa wameitwa, lakini bado safari yao bado. Ukiongea hiki hakuelewi, ukimwelekeza hiki hakuelewi. Unaomba, unaomba, unamshauri. Wapo, sio mmoja, sio wawili. Kwa nini Mungu kaniitia ikatuitia na baba hiyo safari? Kwa sababu anajua hawa ili wafanikiwe kupata neema ikifika ule wakati wa Bwana. Mungu mwenyewe anajua atafanyaje neema tuingie mbinguni, lakini hapa katikati kuna kazi ya kufanya sawa sawa na maelekezo Mungu aliyokupa. Kwa nini ninaongea haya? Sijaenda nje ya topic. Ninakupa mashuhuda ya kukusaidia mahusiano ulio nayo. Naomba angalia waliokuzunguka kimwili na kiroho. Chukulia kwa makini sana. Wakuombea ombea, wakuheshimu heshimu, wakunyenyekea nyenyekea. Wapo watakukwaza, wapo watakusema vibaya, wapo watakuelewa vibaya, wapo watakudhulumu. Ninakwambia yote hayo nimepitia na ninayapitia. Wapo ambao watafanya kila aina ya maneno, lakini shika hili neno. Nililisikia kwa mama watu wawili, nitakupa shuhuda watumishi wa Mungu wawili, nakumbushwa sasa hivi nikushirikishe. Ya kwanza, nilisikia ushuhuda wa baba mmoja, alioneshwa shuhuda za jehanamu. Alivyoonyeshwa shuhuda za jehanamu, niliona video yake wakati huo ni miaka 80 au 90. Kila akishuhudia, mwili unapata moto, ni ndoo zinatayarishwa hapo. Wewe usimuulize Mungu kwa nini anafanya kazi yake jinsi anafanya. Anamwagiwa maji yule mtu. Anafikia kipindi katika shuhuda ile, anakuwa kama akili zimemruka. Moto, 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 moto. Anasikia moto, moto. Na baba yangu huyu wa kiroho hapa, naye yuko hivyo. Yeye anasema Yeye aliokolewa alikuwaga mbishi, nilishawambiaga ushuhuda wake, nitatoa ushuhuda kwa ambao hawakusikia. Alikuwa mlevi, alikuwa anapenda sana kunywa pombe. Akapata ajali ya gari, niseme nadhani nafsi ilitoka, kwa sababu anasema alijikuta yuko jehanamu, moto. Moto. Sijajua ni nani kwenye familia yake alikuwa anaomba, sina uhakika. Akaja akapata neema ya kutoka kwenye hiyo hali. Anasemaga yeye anaitwaga saa 7, saa 8 za usiku, Mungu akimwamsha, amka kamuombee mtu fulani, gereza fulani au mji fulani. Anasema kuna wakati alikuwa anajifanya baridi, kesho basi asubuhi. Anasema anausikiaga ule moto tena. Kila mtu Mungu amemuita jinsi alivyomuita. Nitakupa ushuhuda wa mwingine utakusaidia. Hasa sisi kina mama tunalea vijana, tunalea mabinti, tuna watoto wetu, tuna waume zetu. Nimalize ushuhuda ule wa kwanza wa yule anayesikia moto ambaye anamwagiwa maji akishuhudia wakati huo. Sijui siku hizi hiyo hali ikoje, sijui kama yuko hai, sikutafutaga zaidi. Yeye alisema hivi, kitu alichoshikilia alivyotoka kwenye ile shuhuda akaja kurudi katika walio hai, alikuwa anasema mimi hapa unavyoniona, unaweza ukaja ukanitusi unavyopenda, unaweza ukanipiga makofi ukachukua mali zangu zote, nitamwomba Mungu tu anipe neema nisikukasirikie. Anasema kila alichokiona kule jehanamu, hakuna kitu duniani makwazo yote atakaomtoa kwenye uwepo wa Bwana. Mahusiano. Na wewe hicho hicho tupate somo kwenye huo ushuhuda nini? Usikubali kwazo lolote, usikubali mtu yoyote, jambo lolote likutoe kwenye uwepo wa Bwana. Hii ni safari mpendwa. Mahusiano yanakuwa ni mahusiano. Mchumba anaweza ninazungumzia ya mchumba, nimeruhusiwa, sijui kwa nini tunaenda huko. Mchumba anaweza kakutolea mahari na harusi ikatangazwa, halafu akabadilisha mawazo. Shukuru Mungu. Ndiyo inauma, inaaibisha, lakini shukuru Mungu. Kwa sababu gani? Kuna kitu Mungu kakuepusha mbele ya safari. Mungu, wewe ukijikabidhi kwa Mungu unaona matukio fulani fulani yanatokea. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Kwa nini Mungu mimi hivi? Mbona mimi hivi? Usiulize maswali hivyo. Usiulize maswali hivyo. Mungu ana sababu. Nitakupa na ushuhuda wa mama mtumishi mmoja, na ninapendaga sana kumsikiliza yule mama. Nikimsikilizaga yule mama, kama unalegalega na jehanamu, safari ya mbinguni hii, huyo mama anaongeaga Kiingereza. Huyo mama ndio alinifundisha ombi. Anapenda kuomba, Bwana Yesu, ukiona kuna jambo lolote lile litanizuia kuingia mbinguni, ninaomba unionye nalo, ninyime nalo amani, niepushe nalo, nilikatae, nilitubu. Unapoona kuna pa kutengeneza, nioneshe nitengeneze. Huyo mama anashauri watu, anahubiri Injili, anafundisha. Sio mchungaji, kanisa lake lina wachungaji. Ila yeye anafanya kile Mungu alichomuita. Kama mimi hivi ninavyofanya Mungu alivyoniita. Kwa sababu alikotoka alikuwa gizani kule kwa kuangusha makanisa ya uhakika. Kiasi kwamba alivyoanza safari hii ya kumtumikia Mungu, wale wachungaji wale ambao walikuwa wanaenda kule kwao kuchukua upako, walikuwa wanamtafuta kabisa kumuua, na mpaka leo anawindwa kuuawa. Sasa yeye alikuwa anasema kuna ambao vijana wanamkwaza, kanisa lao wanawezesha kwa mfano kiuchumi, wanafungu fulani, maanake yeye watu dunia nzima wa nchi yao wanatoa sadaka, na yeye sadaka hawajiamuli wanavyotaka. Roho wa Mungu aliwaruhusu wawe na fungu kuwasaidia vijana kufungua biashara ndogo ndogo. Anasema wapo wanafungua biashara ndogo ndogo, hawalipi. Wapo mwingine na digrii yake anakataa, anasema hii biashara mimi hivyo siwezi kufanya. Haya. Mwingine wanaenda wanafungua channel, wanamsema vibaya. Sasa hao alikuwa anasema cha kushangaza mimi, anasema yeye Mungu achezi naye. Wale wanaomkwaza zaidi kuliko wengine, Mungu alikuwa anawaambia sasa huyo nataka umbariki, mtumie kitu fulani, mtumie kwa ajili ya jambo, mbariki kwa ajili ya kitu fulani. Nikaja nikagundua saa nyingine Mungu alikuwa anamtuma vile kupunguza ile makwazo, alafu anawaamrisha sasa utawaombea wafunguliwe. Kwa nini? Mungu anataka yeye asikose mbingu. Wanaokukwaza wewe, Tafuta jinsi gani. Ndio nikawa nakumbuka juzi nilikuwa ninapitia kitu fulani. Roho wa Mungu akanikumbusha andiko. Waombee, Kiingereza ndio utalielewa vizuri. Pray for those that spitefully use you. Waombee wale wanaokutumia vibaya kwa dhihaka. Kwa maana kuna kitu nilikuwa napitia nacho na mambo ya huko nyumbani Tanzania. Mungu akawa ananiambia huyo mtu muombee tu, muombee tu. We muombee. Mimi nitashughulika naye huyo mtu. Wanaokukwaza, wanaokuumiza moyo, wanaokuchoma moyo, waombee. Ni binadamu. Hawajui, wengi wao hawajui wanachofanya. Na hata kama wanakukwaza makusudi, wanajua wanachokifanya, bado hawajui wanachokifanya. Nitakwambia kwa nini. Wangejua ile hukumu inayowasubiri mbele yao. Wangejua Biblia imesemaje kwa yule anaye mkwaza wadogo kati ya hawa. Wangejua, wasinge kukwaza. Kwa hiyo wewe waombee tu rehema. Tena waombee rehema, usiwaweke kwamba unawaombea wao wako chini kiroho, wewe uko juu. Uwaombee rehema ukijua hata wewe, mimi na wewe, muda wowote, siku yoyote, tukikaa vibaya, tutapitiwa na hizo roho, tutajikuta tumetumika kuvuruga wapendwa wengine, watoke nje ya njia, waone watembee hii safari ya wokovu kwa machozi, kwa majuto, kwa mahangaiko. Tutatumika kufanya watumishi wa Mungu wamtumikie Mungu kwa machozi, kwa mahangaiko, kwa mateso, tukikaa vibaya. Ndio maana leo Mungu katuletea hili somo. Sijui kichwa cha habari kitaitwaje, Mungu atanipatia wakati ninalituma hili somo. Lakini chukulia mahusiano vizuri ya thamani. Nimekumbushwa pointi zingine nilizisema siku ile ya mwanzo ambayo sikurekodi. Nitaomba Mungu anipe neema nirudie hizo pointi. Haleluya. Pointi niliyokumbushwa ni hii. Kuna watu Mungu atakuletea kwenye maisha, amekuletea na atakuletea kwenye maisha. Nikatoa mfano, utaletewa watu wakuvushe kiroho, wakuvushe kwenye uchumi, wakuvushe kwenye biashara, kwenye elimu, kwenye afya, mavitengo vyote, vitengo vyote, vitengo mbalimbali Mungu atakuletea. Wabebe wale watu kwa uangalifu, usiwatumie vibaya. Nilitoa siku ile mfano, kundi letu sisi la tuliomaliza high school huko nyumbani, kiukweli ni kundi ile, ule mwaka naona ile shule labda tuliopitia sijui. Umo kuna wabunge, huko kuna mke wa rais. Sasa hivi kabisa kuna mke wa rais, kuna wabunge, kuna viongozi wa serikali, kuna wenye mabiashara wanalipwa dola huko nyumbani, manyumba ya kupangisha. Kuna watu wako nyanja sehemu mbali mbali. Kila mkoa nadhani ukienda unaweza ukakuta mtu. Lakini Mungu haniruhusu wale niwatumie vibaya. Nikikwama kabisa mahali, ndio nitaenda nitamwambia fulani, kuna kitu fulani fulani hivi, unamfahamu mtu sehemu fulani? Tunasaidiana kwa hivyo, lakini siwatumii vibaya. Na wewe Mungu anaokuletea waweke vizuri, wapendwa unaowaona humu ndani, wewe wabebe vizuri kwa heshima, kwa unyenyekevu. Huwezi kujua nani atakuunganisha na baraka gani siku moja. Wale ambao uko nao kanisani kwenu, mtaani kwenu, kazini kwenu, hujui nani atakuunganisha na baraka. Nitakupa mfano tu, muda nao unaenda, ni vizuri, tuna dakika kama 10 na kama 9 hivi kama sikosei, 11. Kazi ninayoifanya sasa hivi ya mtandaoni, niliunganishwa, niliomba kazi mahali. Nilivyounganishwa mahali, huyo dada hajaokoka tena, alikuwa na shida, anavuta sigara, hajaokoka. Lakini jinsi nilivyoenenda, alikuwa na baba yake anaumwa kansa, ametoka kwenye matibabu, ndio maana alikuwa yuko nyuma kwenye kazi, kazi imechelewa kumalizika, nikaajiriwa kwenda kumsaidia. Jinsi nilivyotembea naye, unyenyekevu na hekima Roho Mtakatifu alinipatia. Sikujiweka mimi wa kiroho. Tulikuwa tunashare ofisi. Sigara zako zinanuka hapa. Siku ya siku kampuni iliona mimi ile kazi nimemfikisha anapotakiwa, hawezi tena, mahesabu yao hayastahili wao kulipa watu wawili kwa kazi ile. Kaniambia sasa kuna hii kazi, wananiambia itabidi hii kazi iishe. Nikasema sawa, nashukuru Mungu, hamna wasiwasi.
Nikijua nini? Huyu Yesu wetu tunayemtumikia atafungua mlango mwingine. Lakini Mungu alimkamata yule dada. Huyu anayevuta sigara huyo alimkamata. Nilikuwa ninaenda safari ya huduma alafu nirudi. Akasema, Felicia, ukirudi safari tafadhali unijulishe. Kuna kazi. Tulikuwa tumetoka kununuliwa na hii kampuni ya Waisraeli. Kuna kazi watakuhitaji tu. Tena mimi nikawa nimejishusha chini nikasema, mimi mwenyewe kazi sina uzoefu, hapana. Ngoja tu kwanza. Kwanza mitihani yetu natakiwa niirudie nifaulu. Nilijicheleweshaga mwenyewe tu. Hakuniacha. Nakwambia hakuniacha. Alikuwa ananifuatilia kama vile sijui nini. Ikabidi nikamaliza vigezo vinavyotakiwa, nikaajiriwa na hii kazi ya nini? Ya kufanyia nyumbani. Ni mahusiano yalivyoenenda. Mahusiano yetu yanavyoenda. Mambo mengi Mungu atakuunganisha. Beba mahusiano kwa heshima. Usitumie watu vibaya. Pambania kivyako, ukikwama ndio enda kwa mtu. Kitu hiki nimekwama. Umeona? Na kubali kuwa unafundishika, unashaurika. Kama ukiona mahali panakwama, kuna vitu kwa mfano vingine mpaka wanangu wananiambia, mama, hii kitu mbona rahisi? Kwa mfano mimi nitacheka nikiwaambia mfano. Mimi nina cherehani hapa kwangu. Na cherehani ndogo tu hii, hii cherehani ya kawaida unaiweka kwenye meza. Lakini sijui kwa nini kujifunza tu kupinda nguo naona ni kigumu sana. Lakini huyo huyo ukiniweka kwenye vikompyuta hivi naweza nikabahatisha bahatisha. Kila mtu ana mahali ambako amekwama. Namwambia Mungu, hapa nipe neema, nipe rehema, neema siku nitoe hii nani mashine, niangalie YouTube, mashine hii ni mimi sifanyi, sio kwa nataka kushona, nataka kufanya vitu rahisi rahisi tu, kupinda pinda vilemba vyangu na vitu kama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema mahusiano yapeleke vizuri, kwa sababu hujui siku gani nani atatumika kuwa baraka kwako. Hujui siku nani atatumika kuokoa maisha yako. Na wapaga ushuhuda wa marehemu mmoja rafiki yangu huku alifariki na korona. Isingekuwa yule dada, ningeingia mtego wa kuingia kusaini mikopo ya shule ya vijana wetu huku, na kijana akibadilisha mawazo asiende chuo, wanakukata mshahara. Aliniokoa na hiyo mtego, kwa sababu vijana wetu wameamua kwenda chuo hivi mwaka jana tu hivi. Mwaka jana ndio akili zimekaa vizuri, wakubali kwenda chuo. Sina aibu ya kusema, kwa kuwa wanafanya kazi vizuri, wanajitegemea, wanaona maisha yako sawa. Leo hii wao ndio wananiambia, mama, unahitaji degree, unahitaji kuendelea kusoma. Leo hii wana nguvu, anatoka kazi, anakaa, anapiga shule. Hatua na hatua. Yule dada nitamkumbuka na nitashuhudia milele na nitaombea vijana wake. Alikufa kaacha vijana wawili. Tamuombea siku zote. Alinisaidia, aliniokoa. Tena huyo huyo alinishauri vijana wangu wakapata kusomea kazi zao za kuwasaidia maisha za kwanza. Ni yeye. Kingine cha mwisho kabla sijamaliza na dakika 6. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 15 mstari 33 na 34 unasema hivi: msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe. Nikawapa mfano kwamba mimi nina watu na waheshimu kwenye maisha yangu, ni watu wana familia, na wapenda na waheshimu, ni Wakristo wanampenda Yesu Kristo kabisa. Ila nisipoangalia nikiongeaga nao, ninaingiaga mitego ya kuteta watu. Naingiaga mitego kwa urahisi sana ya kuteta watu, kwa sababu zamani miaka mingi tumezoea kuongea kwa njia hizo. Fulani vipi? Unaanza kusema fulani, unatoa ripoti za watu kama vile ni wewe ndio TV, kama radio sijui nini, radio nini mnaita hiyo. Kimaliza Roho wa Mungu anateta. Kwa nini umeteta watu? Kwa nini unatoa ripoti za watu ndugu? Kwa nini? Ni tabia mbaya, ni vibaya. Ingia utubu, ingia utengeneze. Na kwengine kutengeneza sasa ni ngumu. Kwa watu wamesema inabidi uende useme fulani nilikuwa kwa fulani aliuliza habari zako. Inabidi nikajisema hivyo. Nilikuwa kwa fulani, nilipita kwa fulani aliuliza habari zako. Nilimpatia hivyo. Oh, ndugu acha kukasirikia, malaika afanye nini?
Malaika andike ametengeneza. Kwa hiyo maneno yetu tunaongea kwa nini? Kwa akili. Hujazuiliwa kushirikisha, jamani, kuna hii changamoto hii fulani fulani mwenzangu anapitia, mtu msaidie kuomba. Ni sawa. Atakayetoa hapo apeleke pembeni pengine umbea, ni Mungu atamtandika, Mungu atamhukumu. Usizuiliwe kusema jamani, ninapitia changamoto fulani. Mtumishi wa Mungu yoyote yule, mwanamke yoyote yule anayejitambua anapambania mbingu, hawezi kutoa maneno ya kwa akaambiwa aombe kitu fulani, ameshirikishwa changamoto ya mtu aipeleke huko kwingine. Labda kama anafanya huduma na mtu fulani. Kwa mfano mimi nina mama mwingine tunafanya naye huduma, tunafanya naye maombi. Kuna mengine huwa namshirikisha, nikishuhudiwa ili zito, mshirikishe mama mwenzio huyu mtumishi, namshirikisha. Lakini mengi mengine nayabeba mwenyewe. Kwa hiyo uwe na mtu una hekima, kinywa chako unakitumia vyema. Uwe na kifua, tunaita Kiswahili wanaita uwe na kifua cha kubeba maneno. Uwe na hekima, unajua hiki nashirikisha wenzangu tuombee, hiki ninaomba mwenyewe, hiki na kwa mfano mtumishi wa Mungu hapa, mengi mengi ya watoto wetu huwa anayabeba, mengine namshirikisha, ndugu zake wanampigia. Kuna mengi naombea ndugu zake hayajui, mengi naombea watoto wa ndugu zake hayajui. Tuwe na kifua, tuwe na hekima. Na hiyo utaipataje? Hekima ya Roho Mtakatifu, neema za Roho Mtakatifu, kunyenyekea chini ya mkono wa Roho Mtakatifu, kujaa neno, kujaa neno la Mungu. Neno litakutunza, neno la Mungu litakuongoza, neno la Mungu litakuonya, neno la Mungu litakunyoosha, neno la Mungu litakusaidia, neno la Mungu litakufanya uwe na moyo wa unyenyekevu uliopondeka. Hautakwazika ukiletewa ujumbe kwamba hapa unatakiwa urekebishe, au hapa neno fulani fulani, kwa sababu wewe unajua kabisa ninaongozwa na nini, ninatafuta mbingu. Kuna juzi hapa nilipata neno, dada yetu alisema neno hapa, alihubiri neno, mama yetu Mama Ana. Nilipata vichapo vyangu ninaostahili kwa lile neno. Nadhani nilikuwa ninasema tusiogope, tusiwe na hofu, tusiwe tuna wasiwasi, tunaanza kusema sema, tunasema sema. Nilipata kichapo changu. Neno la Mungu lilijirudia ndani yangu, linasema, ninalikumbuka, sio kama nalinukuu kwa uhakiki. Linasema Mungu huwa anamuonya yule awapendaye, ndio anawaonya. Bwana huwarudi wale awapendao. Niliambiwa ni pokea kichapo tu. Pokea kichapo, kinauma sasa hivi kitapoa. Tengeneza hayo maeneo. Nilipokea. Nikasema oh, nitakuwa natengeneza. Hapa nitajirekebisha. Niache kupanic panic. Nikipitiaga mahali pa changamoto fulani, niache kupanic panic, naanza kuongea ongea maneno mengi, uoga uoga, nini hapa itakuwaje? Unaona kuna mengine anatokea siku hizi, nakaa tu naangalia. Kwa sababu Mungu anatufanyia nini? Tunakuwa katika kiroho. Uwe mtu unakuwa kiroho. Changamoto za mwaka jana zisikung'ang'anie mwaka huu. Hiyo itaenenda kufanya nini ukijua kutembea vizuri na Yesu Kristo? Jaa neno la Mungu. Tafuta mbinu utakaposoma neno la Mungu utasomaje. Lisome neno la Mungu vizuri kiasi kwamba ukipata ubiri, ukipata maono, ukipata ndoto, unaunganisha na nini? Na maandiko. Unajua hapa ni hivi. Hapa Bwana ananiambia hivi. Hata ukimuuliza Bwana katika maombi, anakujibu kwa maandiko. Ukiona maisha yako mambo yanaendaje, unapima na maandiko. Hiyo ni somo la siku nyingine, nisiliongelee leo. Kupima maono, ndoto na maandiko. Hilo ni somo la siku nyingine. Naomba Bwana alitengeneze tu ndani yangu, ikiwa tayari nitalitoa. Kwa hiyo Roho wa Mungu ananiambia imetosha hapa. Bwana Yesu atusaidie, tuombee ile eneo mahusiano. Tutaomba, tutatubu. Atakayeongoza maombi, ninaongoza kusema kwamba tutatubu kwa mahusiano ambayo tuliyabeba vibaya, kwa mahusiano ambayo tulishayachafua kabisa, hatuwezi hata kurudi. Yapo, hata mimi ninayo. Tulishaharibu, yani fursa, ulipata fursa ya kuunganishwa vizuri, lakini uliharibu. Mengine tuko kwenye process, tuna hatari ya kuyaharibu. Mengine tunatakiwa tufanye matengenezo. Mengine tunajaribu kuvuruga vuruga tu kwa maneno yetu, kwa tabia zetu, kwa jinsi ambavyo hatuenendi vizuri na Roho Mtakatifu. Tutaomba toba katika hilo eneo, naye Bwana Yesu atatuhurumia, atatusaidia tuenende vipi, kwa sababu siku ya mwisho hatutaki kulaumiwa.
Hatujamuombea mtumishi wa Mungu vizuri ambaye analegalega. Hatukuombea wapendwa wenzetu inavyopaswa. Hatukuwaombea na kuwashauri ndugu jamaa na marafiki ambao sisi ndio Biblia wanaweza kusoma. Hawana neema ya kufungua Biblia bado. Lakini sisi tunakuta tunakwazika na tabia zao. Hatujui kwamba adui anawasababisha wafanye vituko kwetu, tusiwaombee. Haleluya. Kwa hiyo nimeishia hapo. Tuendelee na maombi na Bwana Yesu awabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza kwa muda wenu. Muda wenu ni wa thamani sana. Masikio yenu, roho zenu ni za thamani sana mbele za Mungu. Tuendelee na maombi kipindi cha leo. Asante.
Amen, amen, amina.
Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Kihitaji, kama huna kawaida tabia ya maombi kila siku, basi omba Mungu akusaidie, akuunganishe. Kama unahitaji kuunganishwa kundi la maombi, sisi tunaloomba, Bwana Yesu akusaidie, uje serious. Ukipata bando unaingia unaomba, unakuwa katika neno. Huwa tunasoma Biblia pamoja na tunakuwa katika Yesu Kristo pamoja. Karibu, barikiwe na Bwana Yesu akubariki. Mashauri ya kiroho unakaribishwa pia. Tutakupatia kwa pale Mungu alipotupa neema. Tutakaposhindwa tutakwambia hili ndio tuombe. Haleluya. Barikiwe. Bwana Yesu akubariki. Amina.